Ndani? Eh? Mngeniulia humu ndani mngefanya nini? Naelewa kinachoendelea kati yenu na wewe mhusika anaishi hapa. Kwa nini mnanifanyia hivi? Kwa nini?
Hapa ni Mbezi Beach, plot namba 424 kwa namba ya zamani ama 2196 block H. Ukiangalia kitendo kinachofanyika hapa, unaweza kadhani kama sisi viongozi na watendaji ni watu ambao hatuna huruma, lakini ukweli ni kwamba kiwanja hiki kilikuwa kina mmiliki, mama mmoja anaitwa Naomi. Ila kwa Dar es Salaam na maeneo mengi ya nchi yetu wako watu ambao wanaamini ukiwa na nguvu ya aina yoyote unaweza ukavamia kiwanja cha mtu na ukajenga bila kuwa na hati ya umiliki, bila kuwa na kibali cha ujenzi na ukaishi. Lakini huku nyuma kuna mtu ana haki yake, naye analia kwa sababu sheria za nchi yetu zimetoa utaratibu wa mtu kumiliki ardhi. Sasa kuna bwana anaitwa Maululu, na Maululu sio maarufu tu hapa, kwa viwanja vingi. Yeye akuta kiwanja chochote kimekaa ovyo ovyo, anaingia anakishikilia, kama ilivyokuwa kwa Mushi, ambapo hasa maeneo ya Mikocheni, Mbezi Beach, sasa hivi wamefika mpaka Tegeta, ndio aliojenga hapa. Sasa tulichokifanya leo ni katika kuonyesha tu kwamba serikali kazi yake ni kusimamia sheria na haki ya mtu haiwezi kupotea. Kwa hiyo hapa ni uvunjaji ambao ndo nasema ukiuangalia kwa sura ya kawaida unaweza kuona kama vile tuna nia mbaya ya kuharibu mali ya mtu, lakini huyu mtu yeye ndiye mwenye nia mbaya ya kupora mali ya mtu mwingine kwa sababu ama kwa nguvu anayojua yeye. Sasa tumesema uvamizi wa ardhi ni uvamizi wa ardhi, na kila mvamizi wa ardhi atabaki kuwa mvamizi bila kujali daraja lake la maisha ama aina yoyote ya ubaguzi kwenye hali ya haki. Nilipoteuliwa nilisema kazi kubwa nilotumwa kufanya kusimamia haki, na tutahakikisha haki ya kila mtu inafika mwisho. Leo ni zaidi ya miaka 20 huyu mama anasumbuka kutafuta haki yake, lakini yuko mtu mwingine ambaye yeye ndani ya moyo wake anajua hana haki, amejenga na anaishi. Kwa hapa tumetoa kama mfano, lakini maeneo yote ya nchi yetu, kwa mtu yoyote ambaye anakalia eneo bila umiliki halali wa kisheria, ni vyema akajiondosha. Na kwa Watanzania wote ambao wanaamini wana haki, tumekuwa na kliniki Bunju pale kwa zaidi ya wiki 2, na kabla ya hapo tulikuwa Tegeta, na Jumamosi hii nitakuwa tena Bunju. Ningependa Watanzania wote wenye dai lao la haki wafike ili tuweze kuchukua hatua. Na maelekezo yangu kwa watumishi wote wa ardhi nchi nzima ni kuhakikisha wananchi wanaokuja kulalamika na nyaraka halali za umiliki wa ardhi wanapata haki zao, ili kila mtu aweze kuendesha maisha yake kwa haki na kila mwenye haki yake isipotee. Sasa wataweza kuja Jumamosi Bunju, wanakaribishwa, lakini kliniki hii ikiisha tutaanza awamu ya pili. Maana tushafanya Kigamboni, Temeke, Ubungo, Ilala, tumemalizia Kinondoni, lakini tutakuja awamu ya pili. Maelekezo tuliopewa Dr. Samia Suluhu Hassan ni kuhakikisha kila mtu anapata haki yake na dhuluma kwenye ardhi zinafika mwisho. Kazi ya kubomoa ni haki ya mwendelezaji mwenyewe. Na kwa kuwa Watanzania wana mambo mengi sana ya ujanja ujanja, nimewashauri wataalamu wangu kwamba tubomoe maimarisho ambayo kila mtu anaweza akaona. Leo ukigusa nyumba yake ataweza kuwa na milioni 300 ndani zimepotea, atahamisha mada. Atahama kwenye mada ya umiliki wa ardhi, ataenda kwenye mada nyingine. Lakini kuhakikishie, ndani ya siku 7 eneo lote hili litakuwa liko wazi, na yule mama mwenye haki yake atakuwa na hati yake. Bahati mbaya hayupo Mama Naomi, tumemtafuta, yuko safarini, lakini atakuja kama tulivyofanya kule Mbezi kwa Bwana Peter Mlaguzi, tutamkabidhi hati yake na nyinyi tutawaita ili Watanzania wajue nchi hii waliomkabidhi Dr. Samia Suluhu Hassan ni nchi ya haki. Kila mwenye haki yake atapata haki yake. Na nimesema haki haina rangi. Inawezekana sehemu nyingine ukaona amepata haki mtu mwenye uwezo au amepata haki mtu asiye na uwezo, lakini kila mtu ana haki yake bila ubaguzi wa aina yoyote.
Watu njia zote na hati zote pamoja na ramani zote zimebadilika, ziko zaidi ya 100 sasa hivi.
Hiyo tokea 80 unaofahamu kile kiwanja ni cha nani?
Cha Naomi She. Nataka nikuongelee Kimasai.